Kwa majina naitwa Alfonsina Anatori Barongo, ni mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Kagera. Mimi matarajio yangu baada ya uchaguzi huu tuliofanya leo kukamilisha safu ya uongozi wa mkoa, ninatarajia kila mtu katika nafasi yake aende kutenda kazi kulingana na majukumu yake. Na pia ninatarajia kwamba tumepanga mipango yetu ambayo tunahitaji mipango ya muda mfupi, mipango ambayo inatekelezeka, inapimika, lakini iwe na kikomo kiasi kwamba iwe rahisi kuweza kuifuatilia. Tumepanga kwamba kila baada ya miezi mitatu tufanye tathmini ya miradi yetu na mipango yetu ambayo tutakuwa tumeifanya kama wanajumuiya na kama viongozi, kwa sababu bila kupanga kwa muda mfupi watu wengine wanajisahau na sisi viongozi tutashindwa kuwa tunafuatilia mara kwa mara. Lakini pia tumeona kwamba kuna swala la ujenzi wa nyumba za watumishi ambao ni jambo ambalo ni elekezi kutoka ofisi kuu, taasisi zetu za jumuiya ya wazazi wametuelekeza kwamba ifikapo 2023 Disemba watumishi wote wa serikali wa chama wao wanaishi katika nyumba za jumuiya au nyumba za chama, sio kupanga. Kwa hiyo tumeshaanza wilaya ya Karagwe wako vizuri, wameendelea na wameshaanza ujenzi wao, lakini na wilaya nyingine wameadapti na wenyewe wako tayari kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Tumetoa ramani ambayo itatumika katika mkoa mzima. Ramani hiyo ni ndogo, lakini inakidhi mahitaji ya mtumishi atakayekuwa anaishi ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa mwaka huu 2023 watumishi wote ambao wako ndani ya mkoa wetu chini ya jumuiya ya wazazi watakuwa tayari wapewa sehemu ya kuishi. Lakini pia kufufua miradi iliyopo na ambayo haijaanza kuweza kuibua miradi mingine mipya. Na hili litatuwezesha kama sisi jumuiya ya wazazi kuweza kujiendesha wenyewe, kuwa na kipato katika jumuiya yetu. Vile vile tunategemea kwamba kwa kuwa na miradi yetu tutaweza kuendesha ofisi zetu bila kuomba wala kutegemea ngazi nyingine ya chama kuweza kutusapoti katika hili. Kwa hiyo tunategemea mapato yetu yatakuwa yanatuwezesha kuendesha jumuiya yetu, na mpaka kwa malengo yetu tunatarajia kwamba kwa mkoa wa Kagera walau uwe mkoa wa mfano katika uendeshaji wa shughuli zetu za jumuiya. Nipende kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazoendelea kuzifanya kuweza kuendeleza miradi katika serikali yetu, kuendelea kutuamini sisi akina mama na kuweza kutupa nyanja mbalimbali za uongozi.
Kwa majina naitwa Chuki Anthony Alexi, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kagera. Kwa siku ya leo mkoa wa Kagera kwa Jumuiya ya Wazazi tulikuwa na baraza la Jumuiya ya Wazazi mkoa kwa ajili ya kufanya uchaguzi, kuziba nafasi ambazo tulikuwa tujafanya toka awali kumaliza uchaguzi mwaka jana. Kulikuwa kumebaki tujaze nafasi 4 ili kutimia kamati ya utekelezaji. Zoezi hilo limefanyika, lakini kabla ya kufanyika, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa anazo nafasi 6 ambazo anaweza kupendekeza wajumbe makada anaowahitaji yeye. Ili wale wajumbe 6 watakapopatikana wanakaribishwa kwenye kikao cha baraza, wajumbe wanawapigia kura ili wapatikane watatu, ambao wakishapatikana watatu wanakuwa ni wajumbe halali wa kikao cha baraza, na baadaye sasa wajumbe wale watatu wataungana na wale wajumbe wa baraza wasio na nafasi zingine zozote za uwakilishi kwenye maeneo yote. Mfano, katibu elimu malezi na mazingira au mwenyekiti au katibu hawezi kugombea ile nafasi hii ya kamati ya utekelezaji. Anayepaswa kugombea ni yule mjumbe mmoja wa baraza kutoka kila wilaya. Kwa hiyo hao kwa siku ya leo wale wajumbe mmoja mmoja kutoka kila wilaya wameungana na wajumbe waliochaguliwa leo watatu ambao mwenyekiti anawateua. Wamepigiwa kura pia tukapata wajumbe 4 miongoni mwao wa kamati ya utekelezaji. Ndio zoezi kubwa ambalo leo tumelifanya. Kwa hiyo chaguzi zetu zote, hata kama mwenyekiti alikuwa na nafasi ya kuteua, lakini lazima demokrasia ifanyike kwa kupigiwa kura. Mwisho wa siku mshindi anakuwa ni mshindi. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Tunampongeza na tutaendelea kumpongeza kwa juhudi zote anazozifanya katika nchi hii. Tukiongelea mfano mkoa wa Kagera, wilaya zote zina mabilioni ya pesa. Upande wa barabara ziko fedha, upande wa shule, upande wa umeme, na amesema kila kijiji, kila kitongoji ni lazima taa itawaka. Kwa hiyo kwa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima tuendelee kumpambania na kumuunga mkono kwa yale mazuri yote anayoyafanya, kwa sababu anaendelea kutafuta hela kwa udi na uvumba kuhakikisha wananchi wake wa Tanzania na hasa hata ambao sisi tuko pembezoni mwa nchi jirani, maendeleo na fedha zinatufikia za miradi.
Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa jumuiya zingine ambazo hazijakamilisha safu ya uongozi, kwa maana kuzipata kamati za utekelezaji, ili tuende sambamba na chama, sababu chama tumeshakamilisha ngazi zote. Nitoe wito kwa jumuiya ya vijana na UWT kuhakikisha kwamba wanakamilisha safu ya uongozi ngazi ya mkoa, na kama kuna ngazi ya wilaya ambayo haijakamilisha ikamilishe. Tuende sambamba na kubwa ambalo tumelizungumza kwenye kikao chetu cha leo ni namna ya jumuiya hizi sasa kutoka kuwa tegemezi na waweze kujitegemea kiuchumi. Maelekezo ni kwamba kila jumuiya iwe na mradi, na tumeshaelekeza kama chama kwamba tuwe na mashamba, tuwe na viwanja na tuwe na frame za biashara. Na kama unavyofahamu jumuiya hizi na hata chama baadhi ya maeneo hatuna nyumba za watumishi. Tumetoa maelekezo hayo kwamba ifikapo Disemba mwaka huu jumuiya zote na chama, viongozi wa chama kwa maana watumishi tu tumeshajenga nyumba na tusiwe kuendelea kukaa kwenye nyumba za kupanga. Nitoe wito pia kwa jumuiya yetu ya wazazi ngazi ya mkoa na wilaya zake. Jumuiya ya wazazi ina majukumu ya kuangalia malezi ya watoto, na kubwa linaloendelea kwa sasa katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine ni watoto kuto kupata chakula cha mchana. Wanatafsiri ile elimu bila malipo vibaya, kana kwamba serikali inaleta kila kitu kuanzia chakula na vitu vingine. Hili ni jukumu la sisi jumuiya ya wazazi kuendelea kuwahimiza wazazi, kutoa elimu kwa wazazi, kuendelea kuwalisha watoto wao mashuleni chakula cha mchana, lakini pia kufuatilia maadili ya watoto wetu. Yanaendelea matukio mabaya katika mkoa wetu. Umesikia juzi mke wa mwenyekiti wetu wa mtaa alifanyiwa vitendo ambavyo vya kikatili na baadaye kuuawa. Hili ni jukumu la wazazi kuendelea kutoa elimu kwa wazazi na vijana wetu, kuhakikisha kwamba vijana wanafuata maadili ya Kitanzania na utamaduni wa Kitanzania. Tuachane na hii mila za kuchukulia sheria mkononi.